Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Anna Mwasoyke hivi sometime unakaa hivi unacheza cheza music peke yako ukiwa hata home hivi hivi. Unacheza cheza hivi na unaimba imba hivi eh?
Napenda sana kusikiliza, napenda kucheza pia. Kuna saa unataka yani, unajua mwili umechangamka unataka ucheze, lakini kuna saa unataka utulivu, huwa nasikiliza country music. Lakini siku nikitaka kucheza ndo nasikiliza zile.
Ngoma kama hizi hivi, somo kama hivi eh?
Sasa unajua niliipenda sana, lakini kabla ya kuona video yake nikanaipenda kawaida. Nilipoona video yake nikaipenda, yani nikaipenda mazima.
Umeipenda kwa nini?
Basi tu inavutia, yani kwenye video kuna vitu vingi vingi vinavutia. Mimi najua ndo naipenda zaidi, lakini maana wewe ndo ulionionyesha.
Anna Mwasoyke, somo hivi ulipata maneno mazuri mazuri hivi kwenye ndoa hivi.
Lakini pia ina ujumbe, nyimbo nzuri.
Sawa, nakuuliza kuna somo alikuja alikufundisha? Eh?
Alidi bana, haya mambo ya kawaida lazima uambiwe 1 2 3, yani ni mambo ya kawaida lazima ufundishwe.
Baadaye tutazungumzia sana hilo. Haya alikuwa ni baadaye baadaye. Usema wimbo ndio umetaka kurukisha mambo hapa. Eh? Kutoka Mbeya kuja kuishi Dar es Salaam na kufanya kazi Dar es Salaam ilikuwa ni ndoto yako enzi hizo wakati unakuwa kuwa hivi eh?
Mimi ni kweli ni mwenyeji wa Mbeya, lakini maisha yangu sehemu kubwa nimekaa Dar es Salaam. Ndoto yangu kubwa sana ilikuwa ni kazi ambayo naifanya leo, huwezi kuamini. Kama unataka kufahamu kisa zaidi basi niulize, nitakwambia.
Yani kuja tu wakati sasa kuja kufanya kazi ya utangazaji huku ilikuwa ni lazima uje Dar, ama nataka ile situation ya moment ya da maana watu wa mkoani wengi sana ile nataka da, yani ilikuwa hapo hiyo ulikuwa unatamani kuja kuishi Dar.
Sasa Alidi, mimi sehemu kubwa pia nimeishi Dar, yani ile kukua kwangu kwa wote nimesoma Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, japo kweli kwa asili ni mwenyeji wa Mbeya, lakini kukua nimekuwa Ukonga kule Kipunguni ndo nilikokulia kule.
Aha. Ilichukua muda gani kumaliza chuo na kupata kazi TBC, interview hii ya kusubiri kupata ajira pale?
Kusema kweli mimi sikukaa sana. Nilivyomaliza tu chuo kikuu, nimesoma chuo kikuu cha Iringa pale Tumaini, wakati huo ilikuwa inaitwa Tumaini, sasa hivi inaitwa Iringa University. Kwa hiyo nilimaliza mwaka 2008, nikakaa miezi michache tu, naweza kusema kwa sababu mwaka 2000 nimemaliza mwaka 2007, mwaka 2008 mwezi Machi ndo nikaanza kazi ile rasmi sasa na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Tena nianzia huku huku, ofisi za huku huku.
Kwa hiyo aha, huku BH huko wenyewe tunaita BH, makao makuu huku.
Makao makuu.
Maana msikilizaji na mtazamaji ukisikia usije ukajua BH ni nini, ni makao makuu ya TBC huku Tazara. Yeye ana ndo alipoanzia, japo unaona kazi zake nyingi sana ni Mikocheni eh?
Sawa.
Aha, okay. Kwa hiyo TBC ni sehemu yako ya kwanza kabisa kufanya kazi na ndio ya kwanza kuajiriwa hapo hapo.
Kwa kuajiriwa ile rasmi TBC ndo sehemu ya kwanza, lakini nilifanya sehemu nyingine, ile ilikuwa ni mazoezi kwa vitendo ama field wenyewe wanasema. Kwa wakati nikiwa chuo nilifanya kazi na sehemu nyingine tofauti tofauti, lakini ilikuwa ni magazetini wakati huo. Kwa kuajiriwa kama kuajiriwa, naweza kusema TBC ndo nyumbani.
Aha.
Mimi ndo katika maisha yangu ya kazi ndo nimezaliwa hapa.
Kwa hiyo umepitia kidogo magazeti hivi kwenye mafunzo kwa vitendo.
Nimepitia kidogo magazeti kabla ya kuja huku, lakini ndoto yangu hasa ilikuwa ni huku. Wewe unafahamu.
Kutangaza. Nataka kufahamu ili uwe mwandishi na mtangazaji inabidi uwe na sifa zipi? Watu kuishi wewe ni mtangazaji, wewe ni mwandishi wa habari.
Kwanza unatakiwa uwe ni mtu ambaye una nidhamu sana. Ni mtu ambaye una weledi mkubwa ili uweze kuwa mwandishi wa habari mzuri. Lakini unatakiwa pia uwe ni mtu ambaye unafahamu wewe jukumu lako ni kuitetea jamii yako na kuhakikisha unaibua changamoto zile mbalimbali katika jamii yako. Hiyo ndio kazi yako kubwa kama mwanahabari. Lakini wakati huo huo ukifuata misingi na miiko ya uandishi wa habari. Usiwaumize wengine na usijiumize wewe mwenyewe pia.
Kwa hiyo ukiwa na sifa hizo basi tunaweza kusema wewe ni mwandishi wa habari na mtangazaji mzuri.
Unaweza kuwa mwandishi wa habari mzuri. Sasa ukienda kwenye utangazaji pia unaenda zaidi. Na nacho naweza kusema ni kitu kingine, kwa sababu sio watangazaji wote unajua ni waandishi wa habari. Umeona? Kwa hiyo uandishi wa habari ni kitu kipana zaidi. Utangazaji na wenyewe sasa una vitu vyake vingine vingi tu ambavyo ukiwa mtangazaji hata kama si mwandishi basi unatakiwa uvifahamu hivyo vitu.
Swala la elimu vipi?
Swala la elimu lina nafasi yake, ndio sasa hapo tunapokuja sasa kwenye misingi ya taaluma ya uandishi wa habari, kwa sababu unachokwenda kusoma shuleni unakwenda kufundishwa misingi.
Kwani kuna tofauti gani kati ya mwandishi na mtangazaji?
Unaweza ukawa mwandishi na ukawa mtangazaji, lakini unaweza ukawa mwandishi tu bila kuwa mtangazaji, lakini vile vile unaweza ukawa mtangazaji tu bila kuwa mwandishi. Umeona tofauti yake? Kwa mtangazaji unajua kuna kama wale watangazaji ambao tu ni ma DJ, labda anafanya vipindi vya burudani namna hiyo, lakini hajasoma kitu chochote kinachohusiana na masuala ya uandishi wa habari.
Na labda mara nyingine unakuta kinaangaliwa tu kile kipaji chake cha uwezo wake wa kuzungumza vizuri na kufahamu labda yale mambo ya burudani, lakini uandishi ni kitu kikubwa zaidi ambacho mimi naweza kusema elimu inachukua nafasi kubwa tu kwa mtu ambaye anataka kuwa mwandishi, kwa sababu ni fani fulani ambayo unakwenda kuisomea kabisa shuleni, na kama unavyojua hii fani yetu ni japo si rasmi bado, lakini ni muhimili wa nne wa dola. Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi. Utangazaji ni zaidi sana ni unatakiwa uwe na kipaji hicho cha utangazaji.
Wapo ambao wanajisifu kwamba ni watangazaji, lakini kwa kuwa hawajaonekana wakisoma sehemu yoyote, wanaweza tu kuongea na wapo wengi sana Tanzania hii. Unazungumziaje? Ni sawa kwa hivyo, kwa sababu tu unaweza kuongea, labda pengine unaweza kuandika bila kupitia shule?
Hapana, nadhani kuna umuhimu wa shule hata katika utangazaji ule wenyewe. Bahati nzuri mimi ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwepo kwenye soko muda mrefu, naweza kusema miaka 10 si haba, huo ni muongo mmoja. Kwa hata mimi nakutana na hawa watangazaji wapya ambao ndio wanakuja katika majukumu yangu. Kwa hiyo hata mimi nafundisha pia misingi ya uandishi, lakini pia nafundisha misingi ya utangazaji, kwa sababu mimi ndio ni kweli ni mwandishi, lakini hasa huwa nimebase sana kwenye broadcasting. Kwa hiyo mara nyingi nafanya vipindi, kwa hiyo mara nyingi natangaza.
Kwa hiyo ni mwandishi na mtangazaji pia vile.
Kwa hiyo ni mwandishi na mtangazaji, mara nyingi natangaza na nawafundisha. Kwa hiyo yani kila kitu kinahitaji mafunzo, yani unahitaji pia usome, hata kama wewe ni mtangazaji ambaye una kipaji, kipaji peke yake hakitoshi. Kipaji kinatakiwa kiambiwe misingi ni hii. Nakumbuka wakati huo tunakuja, hii zamani ilikuwa ni Radio Tanzania. Unajua safari ya TBC ni ndefu. TBC sasa hivi inatimiza miaka 10 kwa maana
Ndio na umezungumzia hapa miaka 10 ndani ya kazi na TBC ndani ya miaka 10.
na miaka 10 pia.
Kwa hiyo hongera sana lakini.
Kwa hiyo zamani ilikuwa Radio Tanzania, baadaye Asante ikapita katika stage tofauti tofauti. Nakumbuka wakati huo ukifika hapa hauendi moja kwa moja hewani. Unaanza hatua kwa hatua. Kwanza unaanza unakaa na mtu tu unaambatanishwa naye anasoma kadi za salamu kama unakumbuka Radio Tanzania, sasa TBC Taifa. Baadaye unaanza kupewa kidogo kidogo. Anapokuwa anatangaza unaona unapewa kidogo. Wakiona unakuiva unafanya vizuri, basi unapelekwa kwenye maeneo mengine. Hali kadhalika katika usomaji wa habari. Utaanza kuambatana na watu unawaangalia, baadaye unaanza kupewa labda zile habari kwa ufupi. Unasoma, wakiona unaiva kidogo, lakini wakati huo umefundishwa miezi kadhaa ndio utaingia hewani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba utangazaji pia unahitaji mafunzo fulani. Iwe ni wa habari na matukio, iwe ni wa burudani, lakini unahitaji kupita mafunzo fulani ndio uende kwenye utangazaji. Ukichanganya na kipaji chako sasa mambo yanakuwa super.
Yanakuwa vizuri zaidi. Wapo wanasema waandishi wa habari wa zamani ndio wenye weledi, wako makini sana. Ina maana sasa hivi hawapo makini na hasa weledi eh?
Si 100% mi naweza kusema, kwa sababu hata sasa hivi wako wale ambao wamerithishwa na hao unaowaita waandishi wa habari na watangazaji wa zamani. Wapo ambao wanafanya vizuri, bado wanazingatia weledi na miiko. Lakini kusema ukweli naweza kusema kwa namna moja ama nyingine kama vile fani ya uandishi imevamiwa hivi, kwa sababu wengi wanadhani fani ya uandishi ni sehemu ambayo unaweza ukaenda kama umekosa kwingine kote ndio unaweza jaribu bwana uandishi wa habari. Yani miongoni mwa fani ambazo zinaonekana kama za watu ambao wamefeli maeneo mengine ndo wanaletwa hapo. Lakini ukija kwenye uhalisia, hali ndio umekuwa katika hii fani kwa muda sasa. Ukija kwenye uhalisia ni fani ambayo inahitaji watu smart, watu ambao wanaweza kufikiria vitu.
Aliyekushawishi ufanye kazi hiyo ni nani sasa? Ama wewe ulivyozaliwa tu basi ukaanza kuongea ongea tu wewe yani?
Kusema kweli katika safari ambayo ngoja nikwambie Khalid, katika safari ambayo unapenda sana kuisimulia, yani nafikiri nahisi kama damu yangu mpaka na yenyewe inatembea kwa inachemka.
Inachemka.
Ndo hapa sasa, hapa ndo umenipata vizuri. Mimi fani ya uandishi nadhani tu ni kitu ambacho Mungu alinipa tangu kuzaliwa kwangu, kwa sababu ngoja nikwambie, wakati nikiwa mdogo kabisa kanisani, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wasomaji masomo wadogo kabisa kanisani. Yaani mpaka kwenye ile ni podium inaitwa, Yaani mpaka mimi nikisimama, yani sionekani vizuri, una struggle kidogo kuniona, kwa sababu labda nisimame pembeni ndo nisome, umeona eh? Haya, hiyo ni kanisani, nakupa scenario moja. Lakini darasani pia kwenye kusoma vitabu mimi ndo nilikuwa naambiwa huyu ndo anasoma vizuri, soma. Nilipokwenda sekondari kuna vitabu hivi vya kwa mfano Things Fall Apart, Chinua Achebe, maarufu sana huyu, River Between, maarufu sana.
Chinua Achebe sijui nini, Okonkwo nini. Kwa hiyo zile Umuofia kwenu umezisoma sana zile Umuofia.
Hivi vitabu lakini sio tu nimesoma, mimi ndo nilikuwa nasoma kwa sauti, darasa zima wananisikiza mimi na mwalimu Hataki mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza kuona nilikuwa na hii ndoto siku nyingi. Alafu sasa cha kushangaza, kidato cha 5 na 6 nimesoma science. Nimesoma combination inaitwa CBG kwa maana ya chemistry, biology, geography, lakini pia mathematics.
Bana. Afu hiyo sasa watu ndio wanaiogopa sana. Hiyo watu wengi wanazungusha hiyo. Hiyo kuna roundabout keep left nyingi sana hizo.
Sasa unaweza kuona wakati nasoma kulikuwa kuna migogoro mingi naweza kusema ambayo ina lengo zuri. Wengine watu wangu wa karibu walikuwa wanapenda nisome masomo ya sayansi, lakini kumbe hiki kitu cha utangazaji na uandishi mimi kilikuwa kwenye damu. Kweli nikasoma sayansi, lakini baada ya vuta nikuvute. Lakini wakati nasoma CBG, shule ilikuwa pia na michepuo ya arts. Huwezi kuamini, nilikuwa nashinda na watu wa HKL na HGL, wale ndio walikuwa marafiki zangu. Alafu nilikuwa nafundisha watu ambao kidato cha kwanza hadi cha 4 nafundisha zile drama kuziigiza. Sasa hizi kuna kitabu gani kile cha mashairi nimekisahau jina lake, ukiacha Things Fall Apart na River Between, Songs of Lawino cha Kiingereza, ehe.
Malengo wapya nini?
Kila tulikuwa tunakiigiza. Kwa mimi ndo nilikuwa nafundisha. Yaani niko science lakini nashinda na watu wa arts, nashinda na wale vijana wadogo, mimi ndo nawafundisha. Kwa hiyo hii ni talent ambayo ilianza siku nyingi.
Haujuti sasa hivi labda kwamba haukuwa daktari, haukuwa nini, haukuwa mkemia nini?
Sijuti. Sijuti kwa sababu wala sio vitu ambavyo nilikuwa nimeviota. Nilivyomaliza ile CBG wakagundua kabisa kwamba mimi nilikuwa napenda zaidi masomo ya arts, pengine nikisoma arts, lakini yote heri.
Arts.
Baadaye kwa mfano mimi babangu aliniuliza unapenda nini, nikamwambia ninachokipenda, akasema okay fine, basi chuo kikuu utasoma kitu ambacho unakitaka. Kwa ndio nikaanza sasa kusoma shahada ya kwanza katika fani ya sanaa katika uandishi wa habari.
Nikipenda.
Sasa pale ndo nikaa nimefika wapi? Nyumbani.
Ndo mwenyewe ukapenda, umefikishwa.
Ndo mwenyewe nikapenda, nimefikishwa. Na chuoni makeke yangu yalikuwa yanaonekana ni kabisa. Yaani mimi nilikuwa nashinda redio. Yaani ukitaka kunitafuta mtanikuta redio, kwa sababu kuna redio ya kujifunzia pale shuleni.
Ndio redio. Bana. Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba umuhimu wa uandishi wa habari, jamii bila uandishi wa habari si jamii sahihi sana.
Uandishi wa habari Khalid ni kitu kikubwa sana. Yaani kama unafuatilia katika vyombo tofauti tofauti vya habari utaona kwamba uandishi wa habari umesaidia pia kuwatoa wanajamii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano, kusifia nyumbani sio mbaya. Kwa mfano, kipindi chetu maarufu sana kiko kwenye kituo chetu cha television TBC1 cha Hadubini. Unaona namna kinavyoibua changamoto katika jamii na namna ambavyo zile changamoto zinawasaidia. Mfano mwingine, askari mguu chini wetu Mbazigwa Hassan. Unaona namna ambavyo anachakalika mitaani kwa wanajamii, hata katika kipindi ninachokifanya mimi cha asubuhi, anavyochakalika mitaani kuibua changamoto za wananchi, lakini anaenda mbali zaidi, anaenda kwa mamlaka husika na baadhi ya changamoto zinatatuliwa na anaziripoti katika vipindi vyetu.
Babu mwenyewe.
Mirindimo asubuhi hii huwa anaripoti. Kwa hiyo unaweza kuona uandishi wa habari ni fani ambayo pia inasaidia kutatua changamoto kwa jamii. Mimi naweza kusema sisi ni kama watu wenye wito wa kuwasaidia jamii, tunasaidia sana jamii.
Fursa zipi umezipata sasa kutokana na kazi zako mpaka sasa hivi, umefaidika vipi?
Nimefaidika na vitu vingi sana. Kwanza, kuwa tu hapa katika shirika la utangazaji Tanzania TBC kwangu mimi ni kitu kikubwa. Kwangu mimi naweza kusema Waingereza wanasema it's a privilege, it's a golden opportunity. Mimi naona kama ni maisha ya dhahabu ambayo nimeyapitia nikiwa hapa, umeona eh? Hicho kitu cha kwanza. Lakini kupitia uandishi wa habari na utangazaji nikiwa hapa hapa TBC nimepata fursa nyingine za kupata mafunzo, sio tu hapa nyumbani. Nimebahatika kwenda Cairo, nimekaa miezi miwili kule. Nimebahatika kwenda Afrika Kusini.
Misri. Ulitembelea Al Masry au kwenda kwa watu wa Simba, wapinzani wa Simba, hujaenda kule Al Masry, hujafika?
Hali naweza nikakwambia nimeenda mpaka kwenye kile kiwanja chao ni kikubwa sana. Alafu nimeenda Afrika Kusini pia. Huko kote nilikuwa naenda kwenye mafunzo. Na ukienda kwenye mafunzo unakutana na waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali duniani.
Na watu wengine. Kwa unaweka connection nzuri.
Ukikutana nao unajifunza mengi, lakini pia unapata fursa zingine kupitia wao. Lakini hapa nyumbani tu nimetembea pia sana katika mikoa ya hapa nyumbani kupitia shirika la utangazaji Tanzania TBC nimepata fursa hapo, lakini pia nimepata fursa nyingine ya kukutana na waandishi wa habari wakubwa na kufanya nao kazi nikiwa hapa hapa nyumbani Tanzania.
Haitakaa siku yoyote kitu chochote kitakachoweza kukuyumbisha wewe uachane na kazi ya uandishi wa habari. Haitakaa itokee kuacha uandishi wa habari.
Kuna binti moja alikuja field akaja kujifunza kwangu, akaniuliza kuhusu uandishi wa habari na utangazaji kwamba nitakuja kuacha. Nikamwambia kwanza mimi nimezaliwa ili nitumie sauti yangu katika utangazaji, lakini pili mimi natamani kutangaza mpaka siku nakufa. Ndio nilichomjibu. Kwa hiyo yani mimi vuta nikuvute, hata kama niame hapa niende pale niende pale, lakini mimi nataka uandishi tu na utangazaji. Mimi sitaki kitu kingine maishani mwangu.
Juzi juzi kulikuwa nafikiri ni wiki iliyopita Kigali kulikuwa na mkutano wa wakuu wa vyombo vya habari wakazungumzia wakasema kwamba vyombo vya habari vya Afrika vinatakiwa vitangaze mazuri ya kwetu, sio kama vile vya Ulaya. Hii Ni kwamba vyombo vya habari vya nje vina izungumzia mabaya tu ya Afrika, haionyeshi mazuri. Na vipi wajibu wa vyombo vya habari vya hapa nyumbani, na maana havifanyi kazi hiyo?
Ukiwa huku nje ukisoma habari kuhusu harakati za kisiasa unaona kama kunaonyeshwa kuna machafuko Misri, kunaonyeshwa sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini. Lakini ukiwa pale kama hakuna chochote kinachotokea. Vyombo vya habari vya pale havizungumzi hayo mambo kwa njia ambazo ni hasi kama ambavyo tunafikiria. Na pia hali ilivyo kule sio kama ambavyo inatangazwa na vyombo vya habari, kama ambavyo unaweza kusema vyombo vya habari vya nje namna vinavyotangaza kuhusu nchi za Afrika. Kwa hiyo mimi naamini ukiwa kama Mtanzania na ukiwa mwandishi na wa habari na mtangazaji, sio mbaya kuibua changamoto zilizopo katika jamii, umeona, kwa sababu sisi pia ni sehemu ya jamii ile ile, au viongozi wetu tunaowazungumzia na wenyewe ni sehemu ya jamii ile ile. Kwa sisi na viongozi wote tunatakiwa kuisaidia jamii yetu kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo issue sio kuzungumza mabaya kuhusu labda Tanzania, issue ni kuzungumza tu zile changamoto kwa namna nzuri ili viongozi wetu labda wazisikie alafu wazitafutie ufumbuzi. Lakini kuzungumza mabaya kuhusu nchi yako hasa unapokwenda sehemu nyingine ni kama vile kumuumbua baba yako na wewe ni mtoto wako nyumbani, badala ya kumfichia yale ya kwake madhaifu na ukamsaidia kuyatatua, umeona eh?
Gangana's Info Channel. Subscribe now.